Kwa majina naitwa Julian Mushi. Ni mjukuu wa marehemu Babu Mzee Kundaeli Kimaro na Bibi Mwanyaichi Kundaeli Kimaro. Kwa historia ya wazee wetu babu na bibi, walizaliwa katika maeneo ya Mwika na walibahatika kubatizwa pamoja na pia kusoma katika shule moja. Kwa shughuli, bibi alikuwa ni mfanyabiashara na kwa babu alikuwa ni mwalimu ambaye kwa kipindi mauti unamkuta alikuwa ni mwalimu mstaafu. Ndio. Na pia walibahatika kuishi pamoja na kupata watoto na baadaye kifo chao kilitokea ndani ya siku moja, nikimaanisha kwamba walifariki ndani ya siku moja, ambayo babu ndio alitangulia kufariki mchana na bibi akafariki usiku, katika mazingira ambayo bibi mwenyewe kilichomsababisha kuanza kuugua ni kwamba babu alitangulia hali yake kubadilika, na kisha tukamwaisha hospitali, na siku iliyofuata hali ya bibi kutokana na mshtuko wa taarifa ya babu kuwa hali yake imebadilika, bibi naye akapata mshtuko, tukamwaisha hospitali, na kisha wakiwa wanaendelea na matibabu ndio tukapata taarifa kwamba babu amefariki, lakini bibi pasipokuwa amepata taarifa yoyote ya kuhusu kufariki kwa babu, na baadaye usiku ulipofika tukapata taarifa kwamba bibi naye amefariki. Ndio.
Kwa hiyo hakuna aliyejua kwamba mwenzake amefariki.
Hapana, hakuna aliyejua kwamba mwenzake amefariki kwa sababu alitangulia kufariki na bibi alifuata kufariki bila kuwa ameshapatiwa taarifa yoyote ile kuhusu kufariki kwa babu. Na kwenye upande wa magonjwa kwamba alikuwa anasumbuliwa na pressure, shinikizo la damu babu, na pia kisukari. Na bibi vivyo hivyo alikuwa anasumbuliwa na pressure na kisukari na vidonda vya tumbo. Ndio.
Na maisha yao kwa ujumla yalikuwaje hapa nyumbani?
Maisha yao kwa ujumla hapa nyumbani yalikuwa ni maisha ya upendo tuseme. Ni upendo, na wamebahatika kulea watoto wao, wamebahatika kulea wajukuu. Sisi kama mimi nimekuwa nao tokea nikiwa mdogo, tokea niko shule ya msingi, mpaka sekondari, mpaka chuo kikuu. Nilipomaliza ndio nikaondoka nikaenda kuishi peke yangu kwa ajili ya kujitafutia maisha. Lakini ni sehemu ambayo nimekuwa nikirudi kila mara, nimekuwa nikishiriki shughuli za familia. Kwa hiyo kiujumla wametulea katika hali ya upendo. Tumelelewa watoto, wajukuu mpaka vitukuu, tumekuwa tukiishi pamoja. Kwa hiyo maisha yao kwa ujumla yalikuwa ni maisha ya upendo, na familia yenyewe tumekuwa tukiishi kwa upendo, jamii yenyewe tumekuwa tukiishi kwa upendo, na hata bibi mwenyewe katika eneo hili la Rau ni mtu ambaye anafahamika kwa namna moyo wake na namna katika eneo lake la biashara amekuwa akisaidia watu wengine. Labda nikupe mfano mdogo ni kwamba kipindi anafanya biashara hapo kwenye eneo lake la biashara hapo, anaweza akatokea mtu ambaye anahitaji chakula au hata ni kichaa anapita, anakuja anaomba chakula, atatoa chakula ambacho kimepikwa kwa ajili ya familia, atampatia na sahani yale. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wakiishi kwa upendo, na jamii yote imekuwa ni maisha yao yamekuwa ni sehemu ya jamii inayotuzunguka.
Okay.
Ndio.
Kuna taarifa kwamba walikuwa hata wakati wa kusherehekea birthday wanasherehekea kwa pamoja. Hili lina ukweli?
Kiukweli tarehe ya kuzaliwa ni tofauti, ila mwaka wa kuzaliwa ni mmoja. Wote wamezaliwa mwaka 1946, lakini tarehe za kuzaliwa ni tofauti.
Kwa majina anaitwa William Gaspar Kiwia, mwenyekiti wa serikali mtaa wa Sabasaba, kata ya Rau. Shughuli ya wenyekiti nimeianza tangu 1999 mpaka hadi sasa ni mwenyekiti wa mtaa huu. Hii familia ya Mzee Kundaeli Kimaro naifahamu takribani miaka 30 iliyopita, tangu akiwa mwalimu Olimo Sekondari. Tuko naye mtaani hapa mtaa wa Sabasaba, na mama Mwanyaichi namfahamu zaidi ya hiyo miaka 30, kwa sababu yeye ni amekuwa mfanyabiashara hapa Rao kwenye kisoko kidogo hapo Rao madukani kwa muda mrefu sana. Baadaye akahamia eneo lake alilojenga kwa maarufu pension, wakahamia na mume wake pale.
Historia yao kidogo ambayo inasisimua ni
Historia yao kama nilivyokaa nikazungumza na mzee Kimaro wakati wa enzi zake bado hajazidiwa ugonjwa wake wa kisukari na pressure, alinipa historia nzuri sana ambapo kinaambia kwamba yeye na Mwanyaichi walizaliwa mwaka mmoja 1946, alafu walisoma shule moja. Kipaimara wabarikiwa walipata mwaka mmoja. Baadaye wakaachana ukubwani, Mwanyaichi akaolewa kwa kina Mbando na Kimaro akaoa mke wake. Baadaye mke wa Mbando akafariki, amni mke wa Kimario akafariki na mume wa Mwanyaichi akafariki. Baadaye wakaja kukutana tena wakaoana. Maajabu ya Mungu hayo. Kwa hiyo wameoana, wameishi mpaka umauti ulipowakuta.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.